A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Somo lililopita tulizungumzia nau na juz'i, lakini likaonekana somo hili kuwachanganya watu wengi. Sasa leo nimekuandalia somo special ambalo nitakalokueleza tofauti zilizokuwepo kati ya maneno mawili haya, nau ni nini na juzi ni nini. Karibu maana yake zinafanana, lakini kuna mahala zinapishana. Nau maana yake ni lafdhun, lenyewe ni tamko, yadullu, tamko ambalo linajulisha ala haqiqatil musamma, uhakika wa kile ambacho kinachoitwa au uhalisia wa kile ambacho kinachotajwa. Hiyo ndo nau. Tena bitariqatil hasri, katika njia ya kudhibiti. Manake ukitaja tu tamko hilo automatically linakuwa linawakusanya watu wenye sifa maalum tu, wengine hawaingii, au inakusanya vitu vyenye sifa hiyo tu, vingine haviingii. Ndo maana ya haqiqatil musamma. Katika vitabu vingine wanasema ala mahiyatihi. Sifa ya pili hiyo nau, wala yamnau maanahu min uqu'i sharikati fihi, lenyewe halizuii ile maana ya tamko hilo kuingia usharika ndani yake. Kwa hiyo nau linakuwa na sifa ngapi? Sifa mbili. Ukilitaja sifa ya kwanza, lenyewe linaelezea uhalisia wa kile ambacho unachokitaja, lakini sifa ya pili maana yake haizuii uwapo wa usharika katika tamko hilo. Mfano insanu. Neno insanu, uhakika wa mwanadamu ni hayawanu natiq. Kwa maana hiyo kila kiumbe ambacho chenye sifa cha uhayawanu natiq anakuwa ni nani? Ni insani. Lakini pia tumeona tamko hili kwa kuwa lina upo uwezekano wa kuingia zaidi ya kitu kimoja. Mfano anaweza kaingia zaidi, anaweza kaingia sijui Athumani, anaweza kuingia nani, lenyewe lina sifa ya usharika ndani yake. Kwa hiyo tamko la namna hii tunasema ni nini? Ni nau. Vile vile faras. Faras tunasema nau kwa nini? Kwa sababu tamko hili linamkusanya kila farasi. Lakini pia ukilitaja mbele za watu wenyewe wanaelewa kwamba farasi ni kiumbe ambayo mwenye sifa fulani. Kama inavyokuja tutakaposoma uhakika wa farasi huko mbele, utakuta alfarasu huwa hayawanu swahil, himaru huwa hayawanu natiq, asadu huwa hayawanu zair. Ile huwa hayawanu kadha tunasema ndio nini? Ndo hakika tu. Okay. Hapa nimekuwekea kitu chenyewe. Hala hakika ni nini? Hakikatu au tamamu mahiyatihi. Katika vitabu vingine wameandika hivyo, uhalisia au ukamilifu wa ile dhati. Hakikatul insani tunasema hayawanu natiq. Ukiuliza swali hakikatul himar je, tunasema hayawanu naiq. Hakikatul farasi hayawanu sahir swahil. Hiyo ndo maana ya hakika. Hiyo ndio ilikopo maana ya nau. Kwa hiyo tumeona kwamba nau ina sifa ya kwanza, inaelezea kile ambacho kinachotajwa na tamko hilo katika njia ya hasri, kukidhibiti moja kwa moja kwamba hiki ndo kinachokusudiwa, au aliyetajwa hapa ni kitu ambacho kinachokusudiwa chenye sifa moja, mbili, tatu. Ndo maana ya nau. Alafu sifa nyingine ya nau, lenyewe huwa linafanya udhibiti, yani lenyewe linakusanya vile vitu vyote ambavyo vyenye sifa kama ile inayofanana, ndo tamko hilo linaitwa nau. Bikhilafi juz'i. Juz'i takuja kusoma huko mbele. Juz'i ni inataka kufanana na nau, lakini tofauti wa juz'i yenyewe haikubali usharika ndani yake, lakini sifa iliyokuwepo katika tamko la nau na juz'i ndo zile zile, ila zinatofautiana katika upande wa usharika. Aya aljuzu ma yamnau ma'nahu min uqu'i sharikati fihi wa yu'ayyinu musammahu bi tariqati alhasr. Yenyewe maana yake inazuia usharika, lakini inamtaja yule muhusika kwa njia ya kudhibiti moja kwa moja, maana yake haingii tena mwingine. Mithlu Zaidun, mfano utakaposema Zaidu, maana yake unamkusudia Zaidu, umkusudia Amru. Au Nasra, maana yake umemkusudia Nasra, umkusudia mwingine. Au Tabu, au kamuita Tabu, maana yake hapa aingie Ashura hapa. Au Matimbwa, maana yake aingie Mtupa. Yani umesema hivyo. Maneno ya namna hii tunaita nini? Ni juz'i. Maana yake umemkusudia muhusika moja kwa moja, lakini kwa tamko hilo unavitoa vyote vile ambavyo visivyohusika na jina hili. Wabillahi at-tawfiq.